Imani ya mashabiki wao kuendelea kuwaamini kwenye kile ambacho kitatokea kwenye game ya pili. Mechi ya Misri imemalizika. Kituo kinachofuata kwa Young Africans ni katika uwanja wa New Amaan Complex jiji pale Zanzibar visiwani. Hii ilikuwa ni mechi ambayo Young Africans kwa asilimia 90 hawakuwa wakitarajia ushindi kwa sababu ya aina mpinzani wanaenda kucheza naye, maandalizi waliokuwa wameyafanya Al Ahly. Kumbuka hawa ndio mabingwa wa muda wote wa klabu bingwa barani Afrika. Young Africans wamepoteza mchezo, lakini wameshinda mioyo ya baadhi ya mashabiki. Tatizo limekuja Young Africans, kwa nini walichagua kujilinda zaidi na wa mabeki tisa kiwanjani, wakati huo wanao wachezaji ambao wanaweza kushambulia? Unamwacha Pacome Zouzoua kwenye gemu ambayo inahitaji kuongeza kasi katika eneo lao la mwisho ili kupunguza uhuru kwa walinzi wa timu pinzani, lakini mwalimu alikuwa na mpango kazi binafsi. Mimi nimejiuliza sana maswali, mwalimu aliweza vipi kuchagua kucheza na walinzi wengi huku akiacha wachezaji ambao wana uwezo wa kushambulia akina Pacome Zouzoua? Lakini unatazama kabisa kwamba Young Africans katika dakika 40 za kwanza wamecheza vizuri sana. Unajua siku zote kwamba watu huwa wanasahau, wanakuja kumsifia mtu akifanya vizuri, lakini akifanya vibaya siku zote huwa anageuka na kuonekana yeye kana kwamba amezingua. Lakini dakika 45 za kwanza superb kwa Young Africans, wamecheza kwa makini wa hali ya juu, mfumo wa 352, walinzi watatu, viungo watano, washambuliaji wawili. Juu wanacheza Dep, pembeni anacheza na Allan Okello, katikati walikuwa wanacheza kina Duke Ogabuya, Mohamed Damaro, huku wanaongezeka walinzi wa pembeni Chadrack Boka na Israel Patrick Mwenda ambao walikuwa wanatengeneza katikati, kunakuwa kuna wachezaji tano wa Young Africans. Eneo lao la mwisho wanakuwa na walinzi watatu, Baka, Jobu na Mwamnyeto. Kiwango kizuri, dakika 45 bila on target. On target ya kwanza ya Al Ahly ikaja kuzalisha bao. Pale ndipo ilitokea mistake na bao ambalo wamefungwa na Young Africans na Mohamed Trezeguet ni bao ambalo limetokana na uzoefu wa mchezaji, cross nzuri kutoka kwa Mohamed Hani, lakini kimo cha Israel Patrick Mwenda kimeigharimu timu kwa sababu ukimtazama urefu wa Trezeguet na Israel Patrick Mwenda ni vitu viwili tofauti, na hata wakati Trezeguet anakwenda juu kucheza mpira unamuona kwamba alimzidi kimo Israel Patrick Mwenda, ndiyo maana akawa ameucheza mpira. Na siku zote mipira ya kichwa alichokifanya Trezeguet ni kudundisha ule mpira kwenda katika eneo la chini. Mwisho wa siku Diarra akachelewa katika position aliyokuwa juu, lakini mwisho wakapata bao. Lakini unatazama Young Africans walicheza vipi dakika 45 hapo nyuma. Kwa hiyo walikuwa katika ubora wao, wamecheza vizuri mpaka pale walipokuja kupata bao. Sasa mwalimu Pedro Goncalves ilibidi abadilishe timu, ilibidi abadilishe mfumo, ilibidi pia abadilishe wachezaji. Wacheze vipi? Wacheze kwa kutafuta matokeo, wacheze kwa kuwashambulia zaidi Al Ahly. Pale alipofanya sabu ya kumtoa Damaro na kumwingiza Mudathir Yahya Abbas, akamtoa Israel Patrick Mwenda na kumwingiza Pacome Zouzoua. Pale akawa amebadilisha sasa, aendelee kucheza na walinzi typically walinzi watatu, akamvuta pembeni Dickson Job. Job ambaye alikwenda kucheza position ya Israel Patrick Mwenda, na kiasili tunafahamu Job sio mlinzi wa pembeni, na hata ukitazama bao la pili ambalo amefunga Mohamed Trezeguet ni bao ambalo limetokana na udhaifu katika eneo la ulinzi la Young Africans baada ya Dickson Job kujisahau kwamba yeye anacheza katika position zaidi katika eneo la pembeni kama mlinzi wa pembeni namba 2, akajisahau na kuingia ndani zaidi, akawa ameenda kubanana na wachezaji wale walinzi wawili wa katikati, Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibra Bacca katika eneo la katikati, wakajisahau sasa baada ya kumwacha Mohamed Trezeguet huko pembeni. Emam Ashour katika kiwango bora cha nyakati zote, katika performance yake ya siku zote, huyu ni miongoni mwa wachezaji hatari sana wanaocheza soka barani Afrika katika performance ya hali ya juu. Tazama unyama wa pasi aliyoipiga kwenda kwa Mohamed Trezeguet, akijua walinzi wa Young Africans hawapo katika position. Tazama ukomavu wa utulivu wa Mohamed Trezeguet baada ya kureceive ile pass kutoka kwa Emam Ashour, akajua ya kwamba yes, hapa mlinda mlango atakuwa katika position ya upande wako wa kulia zaidi, ni kutuliza mpira na kutafuta cave ambayo atatafuta engo ya pili, ambapo mlinda mlango ni ngumu kuifikia. Cave ile aliipiga Allan Okello kwenye kipindi cha kwanza, sema haikuwa on target. Ingekuwa on target, Young Africans walikuwa wanapata bao katika ile cave ambayo aliicheza Allan Okello. So katika position ambayo alikuwa Mohamed Trezeguet, utulivu wa hali ya juu, alikuwa free, amereceive mali, akamtazama mlinda mlango yuko wapi, kisha akachagua engo, akawa amepata bao la pili Kwake kama mchezaji na kuwaandikia Al Ahly bao la pili. Sasa mpaka pale sasa Young Africans wakawa pressure inazidi kuwa kubwa, wanacheza na timu ambayo ni kubwa, kupata matokeo sio rahisi. Sasa mwalimu alipaswa kufanya nini kabla ya kumtoa Iza Patrick Mwenda? Mwalimu alitaka kudetect na kuusoma mchezo haraka iwezekanavyo, aingize mchezaji ambaye angekwenda kucheza katika position ya Dep ambaye tayari Dep alishaonekana wanaweza kumumudu walinzi wa kati wa Al Ahly. Hawezi akacheza mchezaji striker ambaye atasimama kwenye timu ambayo imedominate mchezo, kwa maana kwamba Young Africans walikuwa wanaachia mpira zaidi Al Ahly wacheze katika half space yao. Wakifika katika half space ya Young Africans, hasa katika kipindi cha kwanza, wao ndio wanakwenda kuplace, wanaanza kukabia juu sasa katika half space ya Young Africans. Baada ya hapo, wakiwa katika space ya timu pinzani wanawaachia. Baada ya kufungwa bao mbili, tukaiona Young Africans imechangamuka. Pacome Zouzoua akawa ameongeza uchangamfu katika position ya mwisho eneo la ushambuliaji, lakini bado tayari Young Africans walikuwa nyuma, kwa maana ulikuwa ni mlima mgumu wa kupanda. Lakini katika form Young Africans wameonyesha class, Young Africans wameonyesha performance bora zaidi. Tunaweza tukawapa matumaini, wanaweza wakapata alama yoyote kwenye mchezo unaofuata, tofauti na vile ambavyo watu walidhani mechi ingeweza kuwapalia zaidi Young Africans, lakini game ilikuwa inaelekea kuwapalia Ahly mpaka pale walipokuja kupata bao dakika za nyongeza katika kipindi cha kwanza, ndipo wakawa wamebadilisha mchezo. Na yes, tuseme Allan Okello katika performance bora nyingine, japo hajafunga, lakini tumeona bwana mdogo future yake itakuwa ni nzuri ndani ya kikosi cha Young Africans, akiendelea kupata game time ya kutosha na mwalimu akiwatengenezea combination nzuri akiwa anacheza na kina Pacome Zouzoua. Ukipata pasi za Allan Okello, ukapata pasi za Pacome Zouzoua, ukapata pasi za Maxi Mpia Nzengeli katika safu ya ushambuliaji, ni lazima timu zitateseka. Mwalimu leo alikuwa na mpango kazi wa kujaribu kuzuia mashambulizi zaidi, lakini pia kuhakikisha kwamba kama tutashindwa kushinda dakika 45 za kwanza, basi tutoke walau na sare, akiamini ya kwamba kipindi cha pili Ahly lazima wangefunguka na yeye ni lazima angefungua timu ili waweze kushambuliana. Makuja kufanya mistake, timu ikafungwa,